Twaona majaribu hapa duniani, kuna siku inakuja yote yataisha. Siku hiyo baada ya UKOMBOZI, mzee mmoja atauliza, kweli hawa ni kina nani wenye mavazi meupe? Na kwa kujibu Yohana kaambiwa, hawa walipitia dhiki na kuoshwa mavazi yao na Yesu Kristo. Siku hiyo baada ya UKOMBOZI, mzee mmoja atauliza, kweli hawa ni kina nani wenye mavazi meupe? Na kwa kujibu Yohana kaambiwa, hawa walipitia dhiki na kuoshwa mavazi yao na Yesu Kristo. Hatutaona njaa pale, wala kiu, wala jua kutupiga, kwa maana Yesu Kristo atatuongoza kwenye chemichemi yenye maji ya uzima. Ndugu, usikose. Hatutaona njaa pale, wala kiu, wala jua kutupiga, kwa maana Yesu Kristo atatuongoza kwenye chemichemi yenye maji ya uzima. Ndugu, usikose. Siku hiyo baada ya UKOMBOZI, mzee mmoja atauliza, kweli hawa ni kina nani wenye mavazi meupe? Na kwa kujibu Yohana kaambiwa, hawa walipitia dhiki na kuoshwa mavazi yao na Yesu Kristo. Siku hiyo baada ya UKOMBOZI, mzee mmoja atauliza, kweli hawa ni kina nani wenye mavazi meupe? Na kwa kujibu Yohana kaambiwa, hawa walipitia dhiki na kuoshwa mavazi yao na Yesu Kristo. Siku hiyo baada ya UKOMBOZI, mzee mmoja atauliza, kweli hawa ni kina nani wenye mavazi meupe? Na kwa kujibu Yohana kaambiwa, hawa walipitia dhiki na kuoshwa mavazi yao na Yesu Kristo. Siku hiyo baada ya UKOMBOZI, mzee mmoja atauliza, kweli hawa ni kina nani wenye mavazi meupe? Na kwa kujibu Yohana kaambiwa, hawa walipitia dhiki na kuoshwa mavazi